Jina lake hataje Mwokozi yule atani karibisha kwake, nitawale naye milele. Haleluya, twende mbele, hataje Mwokozi atatukaribisha kwake, tutawale.
Mungu wa rehema, Mungu wa neema, Mungu wa kweli. Hapa ni mahali ambapo Sulemani alisema utaliweka jina lako, nami Mungu nakuomba kama Sulemani alivyoomba kwamba ikiwa watu wako walioitwa kwa jina lako watakuja hapa, watapiga magoti hapa, kwao kuna tauni, kwao kuna njaa na namna yoyote ya ugonjwa, vita, tauni, uchungu wa aina yoyote, wakija hapa ukawasikie Mungu. Lakini pia mtumwa wako aombapo kwa ajili ya jina lako, kwa ajili ya utukufu wako, aombapo kwa ajili ya watu wako, kwa ajili ya taifa lake, kwa ajili ya kanisa lako, e Mungu uliye kweli, kamsikie, kamtakabari, kapokee sala zake na maombi yake, uone uzee wake, uone moyo wake, ona kujitoa kwake. Mungu uliye kweli, kwa rehema tu na pendo tu, ninakushukuru Mungu kwa kuwa ni mwema. Moyo wangu unasikia furaha, moyo wangu unasikia kuchangamka. Naona Mungu wa rehema liko jambo la milele katika nyumba hii, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu mwenye nguvu, mwenye neema, huruma yako na pendo lako likawe dhahiri sana ndani ya nyumba hii. Wote wanaojihusisha hapa kwa namna yoyote, wote wanaojitoa hapa kwa namna yoyote, wote wanaolitaja jina lako hapa kwa namna yoyote, naomba Mungu rehema na neema yako iwe juu yao katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, na wabariki wajenzi, na wabariki watu wote wanaojitoa kwa namna yoyote, na wabariki watu wote wanaoingia ndani ya nyumba hii kwa kusudi la kutafuta uso wako. Roho Mtakatifu, naomba ukawabariki, naomba neema yako ikawe juu yao katika jina la Yesu. Mungu tunakushukuru, amen.
Twende mbele kwa jina lake, hataje Mwokozi yule, atatukaribisha kwake, tutawale naye milele. Naenda mbele kwa jina lake, hataje Mwokozi yule, atani karibisha kwake.